Hizi ni taarifa njema sana kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa mara baada ya kiwango bora alichokionyesha Stephen Ki Aziz katika msimu wa 2023 2024. Mabosi hao wameona isiwe tabu sana na wasisubiri msimu ukafika mwisho wakapata wakati mgumu kumuongezea ama kuanza mazungumzo na mwamba wa Ouagadougou Stephen Ki Aziz. Sasa ni rasmi, Stephen Ki Aziz amekubali kuongeza mkataba wa miaka 2 kuendelea kuwatumikia wananchi Young Africa mapema kabisa, ikiwa hadi hivi sasa ndiye top scorer akiwa na magoli 6 na assist 1 katika msimamo wa wafungaji bora NBC 2023. Stephen Aziz Ki amekuwa na kiwango bora sana msimu huu toka alipoanza mechi yake ya kwanza, huku akifunga hat-trick katika mechi ya Azam dhidi ya Young Africa. Ni mwamba wa Ouagadougou akiendelea kufanya makubwa kama ambavyo wengi walitarajia kuona akirejea kwenye kiwango ambacho kiliwafanya mabosi wa Young Africa hasa Rais Engineer Hersi Said kutua timu yake kwenye kilabu ya ASEC Mimosas na kuweza kuchukua saini ya nyota huyo kuja kumleta kuwatumikia wananchi. Msimu uliopita hakuwa bora sana, lakini msimu huu amekuwa bora zaidi, na ndio maana viongozi wameona isiwe tabu sana na isije kaleta wakati mgumu wakati wa kuanza mazungumzo mkataba wake utakapofikia tamati. Na ikumbuka huu ndio msimu wake wa mwisho kuwatumikia wananchi kutokana na mkataba aliosaini wa miaka 2, na sasa tayari Stephen Aziz Ki amekubali kuongeza mkataba wa miaka 2 ili kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Young Africa. This is good news to all fans of Young Africa ndani na nje ya soka la Tanzania, kwa maana zitakuwa ni taarifa njema sana kumwona mwamba wa Ouagadougou Stephen Ki Aziz, wao wanamuita ufunguo, kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Green Yellow Army.